Wakati taifa linaelekea kufanya uchaguzi mkuu mwishoni mwa mwezi huu, vyombo vya habari na wanasiasa wamekuwa wakitumia nukuu za muasisi wa taifa hili, hayati Mwalimu Julius Nyerere katika ujenzi wa hoja. Lengo ni kuhamasisha umoja na mshikamano, amani na utulivu na kuwakumbusha misingi ya taifa la Tanzania. Mwalimu Nyerere anatimiza miaka 21 kaburini, lakini aliyoyatenda yanaishi hadi sasa. Watanzania na Waafrika walimpenda sana, naye aliwapenda. Hii ndio sababu ilimpa wakati mgumu aliyekuwa rais wa awamu ya tatu, hayati Benjamin Mkapa kupata kwikwi kigugumizi wakati akitangaza kifo chake mnamo Oktoba 14 mwaka 1999.
Nasikitika kuwatangazia kwamba mpendwa wetu baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere amefariki dunia. Mwalimu ameaga dunia hii leo saa 4:30 asubuhi saa za Tanzania katika hospitali ya Mtakatifu Thomas mjini London ambako alikuwa amelazwa akipata matibabu ya kansa ya damu tangu Septemba 24 mwaka huu. Kama taarifa zetu za awali zilivyoeleza, hali ya baba wa taifa ilibadilika ghafla Alhamisi usiku Septemba 30 na viungo vyote kuanza kudhoofu na ikawalazimu madaktari kumhamishia kwenye chumba cha wagonjwa mahututi mpaka alipofariki dunia leo. Najua kifo cha baba wa taifa kitawashtua na kuwafadhaisha Watanzania wote. Aidha, wengi watashikwa na wasiwasi. Mwalimu alijenga msingi wa umoja wa taifa letu na kuutetea kwa nguvu zake zote. Mwalimu na hayati Mzee Abeid Amani Karume waliasisi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuunganisha Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. Mwalimu aliipatia nchi hii sifa na heshima kwa kuongoza harakati za kitaifa na kimataifa za ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika na juhudi za kusuluhisha mapambano ya kisiasa na kivita katika nchi huru za jirani. Kwa kuzingatia rekodi hiyo ya uongozi wa kutukuka, wapo wananchi watakaohofu kuwa umoja wa taifa utahatarishwa, muungano wetu utatetereka na mahusiano na majirani yataathirika. Nawaomba wananchi muamini kuwa Mwalimu alifanikiwa kuweka msingi imara na endelevu katika maeneo hayo yote. Sisi tuliorithishwa umoja na muungano huo tuliapa kuuenzi na kuuendeleza. Nawaomba wananchi tushirikiane kumpa heshima stahili baba wa taifa kwa kuuzingatia wosia wa kazi yake, utumishi wake na upendo wake. Ndugu wananchi, wakati tunasubiri mwili wa baba wa taifa kuwasili nchini, na waombeni muwe watulivu na tuendeleze mshikamano, udugu na upendo wakati wote wa msiba huu mzito na wa pekee unaolikabili taifa letu.
Wapo walioona kifo cha Nyerere kilitokea mapema, kwani alifariki akiwa na miaka 77 kutokana na majukumu aliyokuwa akiyatekeleza hata baada ya kustaafu. Bado Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla ilikuwa inamhitaji zaidi. Hata hivyo, kabla ya Mkapa kutangaza kifo cha Nyerere mnamo Oktoba 14 mwaka 1999, Nyerere alikuwa tayari ameshajua hatapona, ila moyo wake ulijazwa na Tanzania na watu wake. Alitoa maneno ya kutafakari na kuhuzunisha sana. Daily News Digital inakuletea kauli ya mwisho ya Mwalimu Nyerere kwa Watanzania wakati akipatiwa matibabu jijini London.
Najua nitakufa, sitapona ugonjwa huu. Na waacha Watanzania wangu, najua watalia sana, nami nitawaombea kwa Mungu. Naondoka nikiwa nimeliacha taifa moja lenye umoja na amani. Wosia wangu kwao, waipende nchi yao kama wanavyowapenda mama zao. Wajue hawana nchi nyingine zaidi ya Tanzania.
Tunapoadhimisha kifo cha mwasisi wa taifa letu la Tanzania, tukumbuke kauli hii na kuendelea kuenzi misingi ya amani, umoja na upendo baina ya mtu na mtu.